بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام الأتمان الأكملان على سيد ولد عدنان وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، يقول الله تبارك وتعالى في سورة الرعد. Allah subhanahu wa ta'ala anasema katika sura Ar-Ra'd aya 12 mpaka 13: Huwa alladhi yurikumul barqa khawfan wa tama'an wa yunshi'u as-sahaba ath-thiqal wa yusabbihu ar-ra'du bihamdihi wal malaikatu min khifatihi wa yursilu as-sawa'iqa fayusibu biha man yasha' wa hum yujadiluna fillahi wa huwa shadidul mihal. Allah subhanahu wa ta'ala atubainishia uweza wake hapa na uumbaji wake, na kwamba yeye ni qadir ala kulli shay. Asema huwa alladhi yurikumul barqa khawfan wa tamaa, yeye Allah subhanahu wa ta'ala ndiye anayekuonyesheni albarqa, umeme, bimaana ya umweko pale mvua zikinyesha. Aha, ule mwangaza ule unaopiga katika al-ufuq, Allah anakuonyesheni khawfan wa tamaa, kwa kuwaogopesha tarajia kwamba ile mvua ikinyesha mkulima yupata mazao, sio? Ehe, sasa ikija ule umweko una maana mbili ule, kwa sababu unaweza ukampata mtu pia akauawa, akapigana radi bwana, ni ule umweko ule. Lakini pia ile mvua ikinyesha mkulima anakuwa na tamaa ya kupata mavuno aliyopanda. Kisha Allah asema wayunshi usahaba athiqal, Allah huyaleta mawingu mazito mazito, yale mawingu yamejaa maji kwa ajili ya kunyeshea katika ardhi. Yeye Allah ndio hufanya vitu hivyo. Wayusabbihu ar-ra'du bihamdihi wal malaikatu min khifatihi, na radi inamsabih Allah subhanahu wa ta'ala kwa kumuhimidi. Radi ni ile ngurumo, ama albarqu ni ule umeme. Umeelewana? Sasa umeme na albarqu ni vitu huja sawa sawa wakati mvua zinanyesha. Kwa hiyo kinachosabih ni nini? Arrad. Kadhalika na malaika pia wanamsabih Allah subhanahu wa ta'ala kwa kumhofu, kwa kumuogopa. Allah asema wayursilu sawaiqa, na hutuma mapigo ya radi, vimondo, fayusibu biha man yasha, humpata kwa vimondo hivyo au sawaiq hizo amtakaye. Ndio ukasikia kuna mmoja kabwani radi huko. Hiyo ndiyo kazi ya Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini cha ajabu sasa, hawa makafiri wana nini? Wasiomwamini wanaleta mijadala mingi, hawataki kumwamini Allah subhanahu wa ta'ala. Allah asema wa hum yujadiluna fillah. Wanabishana juu ya Allah, wanajadiliana juu ya nini? Juu ya Allah. Wa huwa shadidul mihal, hali ya kuwa Allah ni mkali wa kuadhibu. Imaduddin Ibn Kathir rahimahullahu ta'ala asema as-sahabu wal-barqu, as-sahabu wal-barqu, mawingu na umeme, waradu na ngurumo, wasawaiqu na vimondo, min qudratillah, zote hizo ni katika kudra za nani? Za Allah, ni uweza wa Allah subhanahu wa ta'ala. Yukhbiru ta'ala, anatupatia habari Allah mtukufu, annahu huwa alladhi yusakhiru albarqa, kwamba yeye Allah subhanahu wa ta'ala ndiye anayeutiisha umeme. Wa huwa ma yura min an-nur al-lami' sati'an min khalal as-sahab, umeme huo ni ule umweko unaonekana au mwangaza Unaomulika, unaojitokeza katikati ya mawingu, ndo albarq tunaozungumzia. Warawa Ibn Jarir, nakapokea Ibn Jarir at-Tabari, anna Ibn Abbas, kwamba Abdullah ibn Abbas kataba ila Abi al-Jaldi yasaluhu anil barq, aliandika kwa Abu al-Jald amuulizia kuhusiana na albarq. Faqala albarqu ay alma'u, akasema albarqu kwenye hiyo aya maana yake nini? Ni maji. Wa qawluhu khawfan wa tamaa, ama kauli yake khawfan wa tamaa, qala sema, qala Qatada, amesema Qatada khawfan lilmusafiri, hiyo hofu inayozungumzwa ni kwa nani? Kwa msafiri. Yakhafu adhahu wa mashaqatahu, anahofia nini? Maudhi yake, asijakaudhiwa ni ile albarq, sababu inawezekana kamchukua. Kwa yakhafu adhahu wa mashaqatahu, au hata kama ni mvua kutandika ile hapa mpaka Zingibari peke yake, hali yako inakuwa ni hatari, sio? Kwa hiyo kuna udhia fulani. Wa tama'an lilmuqim, na kuna matarajio kwa mkazi wa mji ambaye mwenyewe labda ni mkulima na nini, anatarajia atapata maji, anatarajia vyakula vyake vitanawiri vizuri. Yarju barakatahu wa manfaatahu, akitarajia baraka zake na manufaa yake. Wa yatma'u fi rizqillah, lakini pia anatarajia kupata riziki za Allah subhanahu wa ta'ala. Allah sema wayunshi'u sahaba thiqal, huyaleta mawingu mazito, ai wayakhluquha munsha'atan jadida, anayaumba kwa kuyaanzisha upya. Wa hiya likathrati ma'iha thaqila, nayo kwa ule wingi wa maji yake basi yanakuwa ni mazito. Qaribatun ila al-ardhi, yako karibu na ardhi kabisa. Qala Mujahid, as-sahaba thiqal alladhi fihi al-ma, mawingu mazito ni yale ambayo ndani yake yana nini? Yana maji. Qala wa yusabbihu ar-ra'du bihamdi, na radi inamsabihi Allah subhanahu wa ta'ala kwa kumhimidi, kumsifu. Ka qawlihi wa in min shay'in illa yusabbihu bihamdi, na hii ni mfano wa kauli ya Allah inayosema na hakuna kitu chochote kile isipokuwa kinamsabihi Allah subhanahu wa ta'ala kwa himdi zake zote. وروى الإمام أحمد عن إبراهيم بن سعد، إمام أحمد كبكيه kutoka إبراهيم بن سعد قال أخبرني أبي، kanizungumzia mimi babangu, qala akasema kuntu jalisan ila jambi Humaidi bin Abdurrahman, nilikuwa nimeketi karibu na pembezoni mwa Humaidi bin Abdurrahman bil masjid, katika msikiti. Famarra shaykhun min bani Ghifar, akapita shekhe mmoja, mzee mmoja katika familia ya Ghifar. Fa arsala ilayhi Humaid, Humaid akamtumia mtu yule bwana. Falamma aqbala, alipokuja, qala akasema ya ibn akhi, ewe mtoto wa ndugu yangu, wasi' lahu, mpanulie sehemu aweze kuketi, fima baini wa bainak, katikati yangu mimi na wewe, ili tuweze kustafidi. Fa innahu qad sahiba rasulullah, kwani huyu alisuhubiana na mtume sallallahu alaihi wasallam, anaweza akatupa hadithi moja au mbili. Fajaa hata jalasa fima baini wa baina, akaja mpaka akaketi kati yangu mimi na yeye. Faqala, akasema lahu Humaid, kumwambia yeye Humaid, mal hadithu alladhi hadathtani an Ghifar, hadithi gani ambayo umenizungumzia au utanizungumzia kuhusiana na al-Ghifar? Annahu sami'a an-nabiy sallallahu alaihi wasallam yaqul, kwamba yeye alimsikia mtume sallallahu alaihi wasallam akisema inna Allaha yunshi'u as-sahaba, Allah anayaanzisha mawingu, fayantiqu ahsana nutq, basi yanatamka kutamka ambako ni kuzuri kabisa, wayadhaku ahsana adhahiki, na yanacheka kucheka ambako ni kuzuri. Walmuradu wallahu a'lam, na malengo ya hapo Allah ndio ajuae, anna nutqaha arradu, kutamka kwake ni zile ngurumo, wadhahikaha albarqu, na kucheka kwake ni ule umeme umweko na umulika, ndo kucheka kwake. Waqala Musa bin Ubaida, Musa bin Ubaida asema an Sa'd bin Ibrahim, kutoka Sa'd bin Ibrahim qala yab'athu Allahu al-ghaitha, Allah anatuma nini? Mvua. Fala ahsana minhu madhaka, hakuna kitu kinachocheka vizuri kama hiyo mvua. Hapo anamaanisha ar-ra'd, ile radi. Kadhalika wala anasa minhu mantiqa, hapo madhaka anamaanisha albarqa. Aiywa, wala ahsan wala anasa minhu mantiqa, wala hakuna kitu kinacholiwaza kinachotoa na lutfu, sauti nzuri Kama inaitwaje ngurumo. Fadhahikuhu albarqu, basi kucheka kwake ni ule umeme. Wa mantiquhu arradu, na kutamka kwake au naam, kutamka kwake ni nini? Ni arrad. Arrad kama nilivyotanguliza ni zile ngurumo. Ndio maana Allah akasema waradun wa barq, na ngurumo na umeme, yani mvua inakuja na ngurumo na umeme. Lakini yote hayo tukirudi katika lub almawdu ni kwamba as-sahabu wal-barq war-ra'd, mawingu na umeme na radi, wasawaiqu na vimondo, min qudrati llahi ta'ala, vyote hivi ni katika uwezo wa Allah mtukufu, na anavileta kwa ajili ya kuwahofisha watu, kadhalika kwa ajili ya kuwafanya watu waweze kutarajia kwamba watapata mvua, kadhalika watapata vile walivyovilima. Yote haya ni katika tauhid ar-rububiyya ambayo Allah subhanahu wa ta'ala atujuza habari hizi ili tuweze kumtambua na tuweze kuifanya tauhidul uluhiyya, bimaana ya kumwabudu yeye mmoja wa pekee bila ya kumshirikisha na kitu chochote, kwa sababu alulama wanasema tauhid rububiyya imeletwa kwa ajili ya kuifahamu tauhidu al-uluhiyya. Yani Allah subhanahu wa ta'ala anatueleza baadhi ya vitu ili tuweze kumtambua, tuweze kumwabudu, tuweze kumwabudu. Na ndio maana kufar Quraish walikuwa wakiulizwa, Allah anawaambia mtume wake, qul man yarzuqukum minas samai wal ard, sema Muhammad, waulize hao, nani anakuruzukuni kutoka mbinguni na ardhini? Man yukhrijul hayya minal mayyiti wa yukhrijul mayyita minal hayy fasayaquluna Allah faqul afala tattaqun. Hebu waulize sasa, kama ni Allah, kwa nini hamumchi Allah? Kwa nini hamuabudu Allah subhanahu wa ta'ala? Kama mwajua muumbaji ni yeye, mtoaji wa riziki ni yeye, mletaji wa mvua ni yeye, anayehuisha ni yeye, anayefisha ni yeye, kwa nini sasa hamuabudu yeye peke yake? Kwa hiyo unakuta hii tauhid rububiyya hii ambayo maana za al-kufaru fi tauhid ar-rububiyya, yani makafiri hawajaipinga tauhid rububiyya, lakini waliipinga tauhid al-uluhiyya, tauhid al-ibada. Walipoambiwa muabuduni Allah mmoja wa pekee, apekawa kizaza, ajala al-alihata ilahan wahida, amefanya hii miungu yote eti haifai tufate Mungu mmoja. Inna hadha la shay'un ujab, hiki ni kitu cha maajabu. Kwa hiyo unakuta watu na akili zao, lakini wakashindwa kulifahamu hili. Nasallallahu salamata wal afia wa naktafi bihadha alqadr. Sallallahu ala nabina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallam. Jazakumullah.